Kimya na sio dalili yote ya kuendelea.
Unajua nimechoka sana. Na ukizingatia sisi wengine tunafanya kazi ngumu. Kwa hiyo siko sawa. Ila nakuahidi siku nyingine tutafanya zaidi ya hapo.
Kizi, hivi una akili wewe? Sasa umeniita huku mimi kuja kufanya nini? Yaani unanichezea chezea tu na kuniacha. Sasa ndo nini? Na hii sio mara ya kwanza, kila siku ukosi visingizio. Mara unaumwa, mara kuna sehemu unawahi. Na leo tena unasema umechoka, umefanya kazi ngumu. Sasa nisikilize. Mimi sijaja kuuza sura hapa. Kama unajijua huna uwezo, usio unatongoza tongoza watu ovyo.
Sio hivyo Dori. Unajua ni vile tuna bahati mbaya na mimi, lakini naamini siku nyingine utaenjoy mpenzi.
Koma! Mpenzi wako nani? Na ushindwe kuniita mpenzi wako. Yaani ulivyo na sura ya kiume na jinsi ulivyo ni tofauti. Yaani una sura ya kiume, homoni za kike. Bora hata ungekuwa na sura ya kidada.
Lakini
Lakini nini? Hivi unadhani kwenye hali kama hii mimi nafanya nini? Au unataka nikajiunguze na maji ya moto? Au unataka nikatafuta watu wengine huko nje ili wamalize shida zangu? Nisikilize. Usio na kimbelembele tena. Unaadhibia wenzako riziki, mpumbavu mkubwa wewe. Shoga yangu. Mbona makubwa? Ndio unajitamba una bwana. Bwana LEPWETE lile. Ndio unasema Kizi bwana wako sijui anajua fundi, yani yeye mibinjuo kule mitupo kule, yani wa! Nikasema ngoja nijaribu. Hadi nimekoma. Pale hamna kitu shoga yangu.
Shoga yangu, wewe umejuaje?
Kajichanganya mwenyewe. Nikasema ngoja nijaribu shoga yangu aliyokuwa ananiambia. Nimekoma mtu kimoja chali. Nyanyuka basi analialia. Mwanaume balaa lile. Au nawe ulikuwa unasema sijui fundi nini, au ndo unayo yule hana nguvu za kiume wewe huna nguvu za kike. Ila pole shoga yangu, ila pale hamna kitu.
Kizi. Vipi? Ndio nataka kuniambia ushachoka hivyo?
Hamna mpenzi.
Ila ni nini?
Unajua hivi vitu havihitaji haraka sana. Tunakuwa tunakula kidogo kidogo. Kwa hiyo usijali.
Kidogo kidogo. Wewe unaweza?
Unajua haya mambo hayataki pupa sana. Unaambiwa hata dawa hutaki kunywa nyingi sana, kidogo kidogo ili ingie.
Hebu cheki. Kimoja tu na jasho juu. Hivyo ushawahi kumuona mlevi amekunywa pombe yake hapa akaiacha baadaye akarudia tena?
Afu anajiita mwanaume.
Hapana. Ni vile tu ndo style yangu ambayo ninafanya. Kwa sio wasiwasi, baada ya muda kidogo kila kitu kitakaa sawa.
Kwa staili hii. Nadhani mtadumu na wangapi?
Sasa hii inatosha nini? Hii nikamlipe fundi, hii nikanunue rasta. Kweli?
Mbona unashindwa kunielewa? Ndio nilionayo mpenzi wangu, hali ngumu sasa hivi. Hiyo hela ndio nilionayo mfukoni. Hebu jaribu kuvumilia basi nacho kidogo nachokupa.
Hapo hapo tukiwapenda wakina Kizi mnaanza wao sijui nini. Wakina Kizi ndio wanatoa sasampa, sio kwa staili hii.
Habari za Kizi zimetokea wapi? Wakati mimi niko mimi na wewe. Kizi wako.
Baby sio hivyo, nilikuwa nakutania.
Sasa unanitaniaje? Nenda kwa Kizi.
Nilikuwa nakutania bana.
Acha dharau. Kizi unamzungumzia Kizi kuhusu nini sasa?
Haya bye.
Mbona umechelewa kiasi hiko?
Nilikuwa na kazi.
Na kazi vipi sasa? Yaani muda wote mimi nimekaa hapa nakusubiria wewe.
Sasa mama alikuwepo ndio maana nikaa nafanya kazi ili niondoke.
Okay, tuachane na hayo. Kwa hiyo mbona unazidi kunizungusha sana na kwa hata sielewi yani.
Sio uelewi.
Yaani unajua ile penzi jipya lakini unaona unavyolifanya yani imekuwa kama ni adhabu kwangu. Yaani kila siku nakufikiria wewe. Afu unakuwa mgumu sana. Tatizo ni nini? Au ndo unaonekana nimependa peke yangu?
Hamna, ila leo niko free. Kwa hiyo tunaweza tukaongea.
Hebu njoo kwanza.